Naam, kwa sasa basi tunajiunga kwa njia ya simu na mhariri mkuu na vile vile msimamizi wa eneo la Kisumu, Frank Otieno. Frank Otieno, natumai unanipata kwa hivi sasa.
Ninakupata Darwesh, sio kwa njia ya simu lakini kwa njia ya moja kwa moja.
Naam, shukran sana. Labda tueleze tu shamra shamra, maandalizi na mahanja mambo yapo Kisumu kwa hivi sasa ni yapi?
Kwa kweli Darwesh, ulivyosema ni kweli kwamba shamra shamra ziko hapa na pale. Kwa kweli barabara zote zinaelekea katika jiji la Kisumu. Kanda ya Ziwa imekuwa na shughuli nyingi kweli tangu jana, ukikumbuka kwamba kesho Rais Uhuru Kenyatta atajiunga na magavana 47 katika Jamhuri ya Kenya katika kongamano hili ambalo ni la muhimu sana katika kuhakikisha wanatathmini maendeleo yaliyoafikiwa baada ya serikali za ugatuzi kuja baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Hivyo basi ukweli ni kwamba shughuli ambayo iko hapa ni shughuli muhimu sana, ambapo ninaweza nikasema kwamba kuna serikali 48, maanake kuna serikali 47 za kaunti na vile vile ile serikali ya taifa. Ndiposa basi nasema kwamba kuna serikali 48 zitakuwa hapa katika kanda hii kwa ajili ya kutathmini hili na lile. Sasa hivi nikizungumza ni kwamba ameshawasili waziri wa ugatuzi na mipangilio ya taifa Bi Anne Waiguru. Nilishamuona amefika jioni hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi shughuli hii inaenda kama ilivyopangwa. Na vile vile kuna kila ishara kwamba rais kwa kweli tunamnusanusa, ako karibu kabisa, kwa sababu watu wake wapo, usalama umeimarishwa katika jiji nzima. Wanasema kwamba mgeni karibu mwenyeji apone. Hivyo basi wenyeji wa jiji la Kisumu wameponea katika kuhakikisha kwamba kuna usafi kila mahali. Hata mimi mwenyewe nakumbuka kwamba leo katika barabara niliyopitia nikienda kazini, leo sijakumbana na mashimo yote, maanake barabara zote ziko nywee. Hivyo basi Darwesh, kwa muktasari tu ni kwamba kesho kongamano lipo. Atakayetoa hotuba ya kwanza kabisa ni gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero ambaye atafungua warsha hiyo. Vile vile atakuwepo spika wa seneti, bunge la seneti, Ekwee Ethuro pia amepangiwa kutoa hotuba yake katika mhadhara huo.